Kwa hiyo Baba Levo unamfananisha na zombie, yani unaweza kumtumia kwenye movie ya mazombi. If TID, what is wrong with you? Anyways, so sawa, hatukuishia hapo by the way guys. Tulipata nafasi pia ya ilibidi sasa kwa maneno haya ya TID uliyoyasikia, ilibidi tumtafute Baba Levo. Tusikie na yeye kwa upande wake ana nini cha kujibu baada ya kusikia maneno haya ambayo TID amemzungumzia yeye. Sijui una uwezo wa kumtumia Baba Levo kwenye movie ya kizombi. I mean, who does that? Lakini here we have Baba Levo. Msikilize akizungumza ya kwake.
Mimi nimesikia TID amesema Baba Levo kwa namna muonekano wake anatakiwa atumike kwenye movie za mazombi, kwamba mimi ni zombi. Wewe unavyoniona nilivyo handsome boy. So bwana, kutoka K-Town. Mimi nadhani TID anapaswa focus kwenye namna bora ya kufanya promotion ya ngoma yake hiyo ya Crazy, au sio bwana, kwa sababu umri wake umeshaenda. So umri wa kubishana na sisi. Sisi unajua kuna maneno tukimwambia TID ni kama tunamvunjia heshima. Ni kutokana na umri. Jinsi una kipara kiko kinamwandama kipara. TID. Sasa hivi ataanza kuact yeye anatakiwa act zile movie za kina Muhogo Mchungu. Sasa hivi hata kipara kiko kinamwandama, au sio bwana? Hanenepi, anafuga. Yaani unajua mwisho wa siku TID kinachoenda kutokea ni kwamba sisi kuna maneno tukimwambia tutakuwa kama vile tunamvunjia heshima. Atoke kwenye Crazy aje kwenye mambo ya kina Mzee Ngurumo, nyimbo kwa nemba Mzee Ngurumo akina nani, ndio umri wake. Umri ushakata. Kwa all in all, kwa upande wangu mimi ananishambulia bure. Mimi nilimwambia kuhusiana na jina lake la ni yeye, nikamwambia hana uwezo wa kupambana na Chadema. Angalia Chadema wako kwenye kampeni hapo, wanapambana na Jamhuri, wako wanakimbizana nao mbio. TID ataweza? Sasa mwisho wa siku iko wapi? Wanaendelea kutumia na yeye hajapata chochote. Lakini tulia, piga mangoma kama kina Nyoshi Nsabati, sijui Nshabati, kina marehemu Mzee Ngurumo, ndio size zake. Asipambane na mimi sasa hivi ni handsome boy kutoka K-Town Kigoma ni noma. Sasa hivi the my time, time to shine, time to gain, time to bright.
Watu wengi sana wamekuwa wakidiscuss pua yako. Wewe unadhani haiko sehemu ambayo yenye muonekano mzuri, na kwa nini watu wanaitumia kama mfano wa kizombi na vitu vingine kama hivyo?
Yeah. Yes. Pua yangu kwa kweli watu ni kweli watu wameidiscuss sana about my nose. Also, but no problem. Ni kwa sababu nilikuwa sina hela. Sasa hivi napata hela, hii pua wataenda anyonyi, watoto wazuri watakuwa wanaifuata. Watoto wazuri watakuwa wanaifuata kwa ajili ya kuhakikisha wanairemba remba. Hata Diamondplatnumz zamani walikuwa wanamuita Domo Domo, sasa hivi Domo liko wapi? Ndio yuko anatulipa mamilioni hapa, tunapata mahela. Ukimtukana Diamond inakuja kama nyuki. Umeona jinsi inavyokuja kutokea? So pua itakuwa na kama ikiendelea kumkera mke wangu akisema hataki pua. Sasa hivi nina hela, nalipo mshahara mkubwa na kila kitu. Naenda kuikata hapo South Africa, pa pa, napunguza haya mabawa, inabakia njwe. Pua inakuwa imenyooka ya Kisomali. Sababu pale South Africa kuna unachagua, kuna aina za pua ziko 4000. Unachagua pua gani unayotaka pale moja. Chukua pua moja najiweka nge, nikirudi hapa nakuwa nimekata kilimilimi. Hii pua ishaniandama sana. Nikamwambia hata wakati wa corona, oh we lazima upate corona. Yaani kwa sababu ya pua, bro. Na TID ananitafuta kimaisha, nimemwona tena nikimbia zombi kweli. Hamna shida baba. Umri umekata. Atulie.
Anyways, okay, so watu watakuja kuniua mimi. Okay, hiyo ilikuwa kwa upande wa stories hapa Bongo. Bongo siami. Sijui wewe mwenzangu. But that's it for today, my people. Asante sana kwa kutazama Refresh. Mega shoutouts to you ambao umechukua nafasi yako kuangalia kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini mega shoutouts to Vodacom. Vodacom, mtandao super pekee ya Tanzania unakupatia mambo super pekee, na sasa hivi wamekuja na jambo super, kitu kinaitwa Jimixie Bundle. Sijui kama umekutana nayo, kama bado nakupa habari, inakupa wewe uhuru wa kuweza kujichagulia kifurushi ambacho unakihitaji wewe, kama ni cha mwezi, kama ni cha siku, kama ni cha wiki, kama ni MB, ni dakika, ni SMS, uchague pia ni cha shilingi ngapi unahitaji. Sawa, tuna mfuko wako, kama ni 1000, 2000, 3000, 5000, 10,000, ni juu yako wewe mwenyewe kuchagua. Kwa hivyo make sure unatumia mtandao wa Vodacom, alafu bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, uchague ya kwako tu, alafu jimixie bundle. Kumbuka uwanja ni wako, kifurushi chako, bei yako. Maliza mwenyewe na jimixie bundle. Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari?
And mega shout out to the man behind the camera, Awabi, bila kusahau main refresh producer CB and Dua Santana, pamoja na main editor kipindi hichi Amos. Well, sina mengi kwa leo. It's weekend, let's go have fun, lakini make sure you're safe. Asante sana, tukutane tena next Monday, same time, same place, right here on Wasafi TV. My name is Aliyah. Refresh, powered by Vodacom.